Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Sana TV, ukiendelea kufuatilia channel hii kwa vipindi mbalimbali vya mawaidha na kadhalika, leo tukiwa tuko katika mwendelezo wa habari za Sayyidina Abu Bakar, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi ambavyo vinaelezea tarikhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiwa katika mwendelezo wa Sayyidina Abubakar, tukaelezea hapo nyuma vipi alisilimu na vipi alipambana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuingia katika Uislamu. Sasa leo insha Allah tunaelezea vipi baada ya kuingia katika Uislamu, kazi gani aliyokuwa akiifanya, kitu gani ambacho kwamba cha kwanza kukifanya baada ya kuwa sasa kishakuwa ni Muislamu. Asema baada islami Abi Bakr, baada ya kusilimu kwa Sayyidina Abu Bakar, kitu alichokifanya cha kwanza, badaa yad'u nnasa ila alislam, akaanza na yeye kulingania watu kuwapeleka katika Uislamu na kuwafanya wao waingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuona kwamba hii ni kheri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameileta kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anataka kheri hii iwafikie wengine. Kwa hiyo siku zote unapopata jambo kwanza na ukaamua kulitolea nje, lazima uwafate wale waliokuwa unawaamini, watu wako wa karibu, marafiki zako ambao kwamba una hakika hawa nikienda kuwapelekea jambo hili hawaniangushi. Na ndivyo alivyofanya Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu, asema fabadaa yad'u ila alislami man wathiqa bihi min qaumihi, akaenda kuwalingania wale watu ambao kwamba anawaamini na kwamba wao wale watu wanamwamini yeye pia Abubakar, kwamba ni watu wanasadikiana na ni marafiki wa kitambo. Kwa hiyo akaenda kuwaita na kuwalingania katika Uislamu. Fa aslama ala yadaihi, wakasilimu baadhi ya masahaba watukufu wakubwa ambao kwamba baadaye walikuja wakawa ni miongoni mwa masahaba wakubwa na wakaingia katika wale al-ashara al-mubasharuna biljanna, wale waliobashiriwa pepo. Sayyidina Abubakar alipata watu watano katika hao. Ni nani na nani? Az-Zubair ibn al-Awwam, huyu ni sahaba mkubwa, ni miongoni mwa masahaba wakubwa, na inshallah kama tulivyosema tutakuja kueleza katika mtiririko wa kuwaeleza masahaba, na yeye atakuwa ni miongoni mwa hao. Miongoni mwa aliowapata ni Uthman ibn Affan, al-Khalifatu thalith, khalifa watatu. Kwa hiyo ina maana Sayyidina Abubakar kumbe akasilimisha watu viongozi katika umma wa Kiislamu. Lakini pia wa Talha ibn Ubaidillah, pia ni sahaba mkubwa, naye yupo katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Wa Sa'd ibn Abi Waqqas, huyu pia ni sahaba mkubwa na yupo katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Wa Abdurrahman ibn Auf, na Abdurrahman bin Auf ni sahaba mkubwa, ni katika miongoni mwa masahaba waliokuwa matajiri. Unajua katika masahaba kulikuwa na watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo wa hali ya juu. Miongoni mwa hao ni Abdurrahman bin Auf, na inshallah itapofika muda wake tutamueleza na mtajua utajiri wake ulikuwa vipi. Na hawa wote ni masahaba wakubwa watano ambao Sayyidina Abu Bakar aliwalingania na kuambia, jamani, kuna Muhammad ibn Abdullah ameletewa utume, na leo mimi hapa tayari nimeshaslimu, na nakuambia na nyinyi kama marafiki zangu, watu ambao kwamba mnaniamini na mimi nawaamini katika siri hii, naomba na nyinyi muingie katika Uislamu. Na wale bila ya kuchelewa wakamwambia twende kwa Muhammad tukasilimu. Fantalaqu ila nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ma'ahum Abu Bakr, wakaondoka pale na kuelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa'arada alayhim alislam, akawaorodheshea, akawaonyesha, akawaambia, akawaeleza nini Uislamu na kuambia kwamba mimi ni Muhammad na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na leo nimekuja kutimiza lile aliyokuwa ametoa agizo la zamani kutoka kwa mitume waliotangulia.
Na mitume waliokuwa wakitangulia walikimshabashiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakitoa bishara kwamba atakuja mtume anaitwa Muhammad, atakuja mtume anaitwa Ahmad ambaye leo ndio mimi. Kwa hiyo nimekuja na Uislamu. Wa qaraa alaihim alquran wa anba'ahum bihaqqi alislami faamanu, akawasomea kidogo katika Qur'ani na akawaelezea ni nini Uislamu. Faamanu, wakaingia katika Uislamu na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliposilimu hawa Waislamu watano ambao ni masahaba wakubwa kama tulivyoeleza, nao pia wakaenda kufanya kazi hiyo ya kuita wenzao. Thumma jaa bi Uthman ibn Mad'un wa Abi Ubaidillah, Abi Ubaidah ibn al-Jarrah wa Abi Salama ibn Abd al-Asad wal Arqam ibn al-Arqam fa aslamu. Yani yeye Sayyidina Abubakar baada ya kuwaleta hawa akawaleta wengine hawa ambao kwamba tumewataja, kama daa Abu Bakar usratahu wa ailatahu, lakini pia akaenda akalingania familia yake na ndugu zake ambao kwamba wote aliwaambia Uislamu. Fa aslamat banatahu, wakasilimu mabanati wake ambaye kwamba nani? Asma wa Aisha, wa ibnuhu Abdullahi, na mtoto wake aitwa Abdullahi, wa zawjatuhu Roman, mkewe pia akasilimu, wa khadimuhu, na vile vile mfanyakazi wake pia akaingia katika Uislamu. Kwa hiyo tukitizama kwa karibu tunaona kwamba Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu vipi alipoingia katika Uislamu tu moja kwa moja akapatikana na hurqa Islamia, maanake kupatikana na kitu kinachomharakisha katika mwili wake na kuionea dini kwamba kwa nini na mimi nisisilimishe wengine, kwa nini na mimi nisitafute watu ambao kwamba watatuunga mkono katika dini kama hii, watu ambao kwamba na wao wataipata iman ambayo kwamba kaja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawalingania wale masahaba na akawalingania na hao wengine, kisha akaenda kuita familia yake na jamaa zake na watoto wake, na wote wakaingia katika Uislamu, isipokuwa baba yake kidogo alichelewa kuingia katika Uislamu kama tulivyomweleza hapo mwanzoni, na habari zikawa ni kama hivyo. Baada ya hapo Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu alipokuwa sasa yuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akajumuika na masahaba wale wachache walioko. Asema walamma ijtamaa ashabu nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakanu 38 rajulan, masahaba wakakusanyika ambao wamesilimu kwa wakati ule na walikuwa ni wachache sana. Asema walikuwa ni 38, watu 38 peke yao ndio waliokuwa wamemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alaha Abu Bakr ala nabii fi dhuhuri, ikaanza sasa Sayyidina Abubakar anapata, kwa nini sisi tusijidhihirishe? Kwa nini tunajificha ficha? Kwa nini sisi tunasilimu kwa watu kidogo kidogo kama hivi, hakuna ambaye kwamba anathubutu kudhihirisha dini hii? Akawa anamlilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anamkariria maneno kama haya kwamba kwa nini tusifanye hivyo? Mtume anamwambia ngoja kwanza, sisi tupo wachache, hatuna nguvu, hatuna namna ya kuweza kufanya lolote la kudhihirisha. Faqala ya Abu Bakr inna qalil, sisi ni wachache. Falam yazal Abu Bakr yulihu hatta dhahara ar-rasul. Mtume alipomwambia hivyo haikumkatisha tamaa. Siku zikiendelea, ikawa Sayyidina Abubakar anamwambia Mtume, kwa nini tusidhihirike sisi? Kwa nini tusionyeshe watu Uislamu wetu? Kwa nini tusionyeshe watu jambo letu? Hatta dhahara ar-rasul, mpaka Mtume akaamua baada ya kuhamasishwa na Sayyidina Abubakar kudhihirisha Uislamu. Watafarraqa almuslimuna fi nawahi almasjid, wakapangana Waislamu, kila mmoja akaenda sehemu yake kwa ajili ya kutangaza dini pale pale katika mji wa Makka, na kila mtu akashika pembe yake kwa ajili ya kueleza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waqama Abu Bakar fi nnasi khatiban warasulu jalis, akasimama Sayyidina Abu Bakar kuwatolea watu mawaidha. Hapa anasema fakana awwala khatib daa ila alislam, na huyu Sayyidina Abu Bakar alikuwa ni khatibu wa kwanza Kuweza kutoa mawaidha, na hali ya kwamba Mtume kakaa pembeni mwake anamsikiliza, yani anaidhia watu, analingania watu. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar ndiye alikuwa khatibu wa kwanza katika Uislamu. Wathara almushrikuna ala Abi Bakr wa ala almuslimin, wakaja mushrikina kwamba kwa nini tunaharibiwa dini yetu, kwa nini tunatukaniwa dini yetu. Wakamzunguka Sayyidina Abubakar na Waislamu wote wakaanza kuwapiga. Fadharabuhu fi nawahi almasjid darban shadidan, wakampiga pembezoni mwa msikiti pale, wakampiga kipigo kikali sana mpaka Sayyidina Abubakar inasemekana akazimia, akaendelea kupigwa. Wadana minhu Utba, akaja Utba, bwana mmoja katika makafiri wakubwa ambao kwamba walimuudhi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajaala yadribuhu binalaini, akawa anampiga kwa viatu vyake, tena maeneo ya uso, na kumuonyesha dharau ya hali ya juu, huku akimsema wewe nani, wewe utatufanya nini sisi, mbona wewe unatutukania waungu zetu? Maanake unaposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ina maana wale masanamu wote hawana thamani mbele ya ubinadamu, na watu wote wanatakiwa waingie katika Uislamu. Ili mradi akampigwa Sayyidina Abubakar mpaka akazimia. Wajaat Banu Taym yataaduna, wakamchukua Banu Taym, yani kwa familia yake, kabila lake. Unajua katika Makuraishi kuna makabila mengi, kuna kabila Taym, kuna kabila Al-Adawi, kuna Saad, kuna Al-Hashimi ambao kwamba ni kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna Az-Zuhri. Ili mradi makabila ya Makuraishi yapo mengi. Sasa Sayyidina Abubakar ni Quraishi, lakini pia ana kabila lake maalum ambayo kwamba ni Taym. Wakaja wana kabila lake lile wakamchukua na kumpeleka nyumbani, lakini ikawa hali si mzuri. Maanake wanasema faajlat almushrikina ala Abi Bakr wa hamalat bani Taym Aba Bakr fi thawbin hatta adkhaluhu manzilahu, wakamchukua kwenye nguo, maanake wakamtia kwenye nguo vile wakambeba, hali ya kwamba wala yashukuna fi mautihi, hawana shaka kwamba huyu mtu ni maiti tayari, kwa kipigo alichopewa na kwa namna alivyoteswa na kwa namna alivyopigwa, wakajua huyu tena ni maiti. Lakini wakasema thumma rajaat Banu Taym fadakhalu almasjid waqalu, wakarudi Banu Taym katika msikiti wakasema, jamani, tunatoa onyo, wallahi la in mata Abu Bakr lanaktulanna Utba, ikiwa ndugu yetu au mwenzetu Abu Bakar atakufa, basi na sisi Utba tutakuwa ni wenye kumuua na hatutombakisha kwa kulipiza kisasi, na alqisasu haq. Farajau ila Abi Bakr faja'ala Abu Quhafa walid Abi Bakr wa Banu Taym yukallimuna Aba Bakr hatta ajaba. Walipotoka msikitini na wakatoa hadhari na wakatoa onyo kwamba iwapo Abu Bakar atakufa basi na sisi tutamuua huyu bwana. Wakarudi nyumbani kumwangalia mgonjwa wao. Waliporudi familia na watu wa Sayyidina Abubakar kutoka msikitini walipotoa onyo kule, wakarudi kuendeleza kuangalia hali ya Sayyidina Abubakar iko vipi. Wakaanza kumwangalia na kumpa kila hali na kumfanyia kila namna ambayo kwamba itamfanya Sayyidina Abubakar aweze kupata uhai wake na kurudi katika afya yake. Faja'ala Abu Quhafa, akawa babake Sayyidina Abubakar wa Banu Taym yukallimuna Abubakar hatta ajaba, wakawa wanamzungumzisha, wanamuuliza, wanajaribu kumwamsha mpaka akajibu Sayyidina Abubakar. Fatakallama akhira nahar, akazungumza mwisho wa mchana. Yani kwa maana kumbe ilikuwa yeye mchana wote amezimia, jioni jioni huku tena ndo akaanza kupata fahamu na kurudisha akili yake. Sasa inshallah tukomee hapa tujue vipi alipopata fahamu, kitu gani alichozungumza na kitu gani alichofanya, na je alipotoka hapo alirudi tena kwenda kuwapiga wale watu naye kulipiza kisasi labda, au alitoka kwenda kuwapa tena maneno makali? Inshallah tutajua katika kipindi kinachofuata. Na yote haya watu wanapata shida hii na matatizo haya kwa sababu ya Uislamu, na tutakuja kusoma wengi katika masahaba waliopata tabu katika kuingia katika Uislamu. Leo sisi tumeupata Uislamu katika hali mzuri. Wewe unazaliwa tu unaitwa Hasani Huseini na unakuwa Muislamu kawaida kabisa, bila ya kupata misukosuko. Vipi tunatakiwa tuushike Uislamu? Hapa ndo tunapopata funzo. Inshallah tutaendelea katika kipindi kijacho na kufahamu kipi kilichoendelea baada ya hapo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na kuyasikia maovu na kuyaepuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.